Wakizungumza na wanahabari, viongozi waandamizi wa Chadema mkoa wa Njombe akiwemo Alata Nganyagawa ambaye ni katibu mkoa na Emmanuel Ngilime afisa mawasiliano na hamasa mkoa wa Njombe wanaeleza masikitiko yao juu ya kitendo hicho na kwamba kinaongeza chuki na kuharibu misingi ya kidemokrasia.
Kama baba yake yuko pale Isapulano, mama yake yuko pale, kitovu chake kilizikwa pale, na nyumba amejenga pale, na weekend anakuja pale, na kanisani anasali pale, amebatizwa pale, amesoma shule ya msingi pale, ameonyesha vyote hivyo, lakini bado msimamizi wa uchaguzi sasa, wewe sio raia wa kijiji. Sisi tumekata rufaa, tumepeleka rufaa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inakaa baada ya siku 7 ataleta majibu.
Nchi hii kama ina demokrasia, kwa nini wasikubali tukaingia kupambana kwenye kura za kwenye boksi la kura ili tujue ni nani anayependwa au nani apendwa? Kama wao wanapendwa, watu waje tupambane.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum wa Chadema mkoa wa Njombe Mheshimiwa Lucia Mlowe anasema dhamira ya baba wa taifa kuingiza mfumo wa vyama vingi ni kutanua wigo wa demokrasia na kwamba kinachofanyika katika kata hizo kinaharibu dhana ya waasisi wa taifa.
Bunge, ninapenda nitoe masikitiko yangu kwa serikali hii kufanya kazi kwa mabavu. Jamani, amani ni tunda la nchi hii. Ningeweza kusema Nyerere alituachia amani katika nchi hii ambayo tunaiimba mpaka sasa.
Kata ya Isapulano ya wilaya ya Makete inalazimika kurudia uchaguzi Agosti 12 baada ya diwani wake kujiuzuru na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, huku katika kata ya Itulahumba ya wilaya ya Wanging'ombe ikirejewa baada ya diwani wake kufariki dunia. Kutoka mkoa wa Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.
Afya yangu kwamba mimi ni mwathirika ndio.
Dakika 2 mbele wewe. Unamaliza dakika ngapi?
Kwa sababu nakula dawa.
Kwanza nguo sasa hivi umevaa nguo 10 mzee.
Dawa yenyewe ya bure, dawa yenyewe ya gharama, lakini mimi sinunui dawa, napewa na serikali ya bure.
Huko nani? Wewe keusi.
Cha kwanza kabisa mimi nishapima, niko vibaya, lakini naishi kwa matumaini.
Keusi lakini umepima? Uko vizuri?
Kwa sababu gani?
Ndio hivyo, kumbe tushawishi na sisi tukapime.
Najua napewa dawa ya serikali, dawa ya serikali ni gharama kubwa.
Watupimie.
Hakuna mtu ananunua dawa hiyo.
Kama wewe umepima umejua kumbe wewe ni mgonjwa. Tushawishi na sisi tukapime.
Ndio maana naambia watakapokuja hapa wengi watakimbia, kwa sababu hapa mtaona hadharani, lakini kule ni mbali.
Kwa hiyo tushawishi sisi tukapime.
Watu tutaenda kule, tutashawishika, tutaenda kule, tutapima tupate afya yetu.
Uko sawa. Kumbe wewe, kumbe tushawishi na sisi tukapime tukaangalia afya zetu.
Hapa tuko ni hivi, hapa Buzuruga tuko wengi, ila wengi wanakunywa madawa kwa kujificha, wanaenda kule wanachukulia madirishani, lakini mimi sijifichi, nakunywa hadharani kwa sababu mimi nishakadhibitisha mpaka saa hizi dawa hizi hapa zingine hizi hapa nilipo na amoxicillin natumia hii hapa ajili ya kikohozi, na hichi hapa kidonge kingine cha kikohozi kinapooza, na bado kuna vidonge vile vya kutumia kifua kikuu na dawa kuu nazo.
Lakini wewe unakunywa, wewe dawa zako unakunywa hadharani watu wanakuona. Ziko wapi hapo tuone? Ziko wapi? Tuangalie. Kwa nini unakunywa pombe? Na kwa nini bado unakunywa pombe?
Nani?
Wewe.
Hii sinywe pombe.
Kunywi pombe?
Nakula matunda, nakula matunda, nakula matunda, nakula chakula, nadhibitisha afya yangu nilionayo, sinywi.
Tunataka unachokiongea hapa kiwe cha sahihi. Haunywi pombe? Haunywi pombe na uhakika? Hebu mthibitishie huyu kwamba pombe haunywi.
Pombe unakunywa mpaka hata sasa hivi inaonekana umekunywa.
Sawa, si huyu hapa. Umelewa. Ni nyinyi mnasema kwa sababu mimi mnasema na ukimwi, ni kweli na ukimwi.
Hata sasa hivi unaonekana umekunywa. Mimi sinywi pombe.
Sifichi kwamba sina ukimwi.
Kwa nini bado unafuatilia wanawake?
Ugonjwa na ukimwi ni kawaida, ni kinga, upungufu wa kinga mwilini.
Wanashauri
Kwa nini unafuatilia wanawake na ambapo umeathirika?
Wewe ndio unajua hilo kwamba nafuatilia wanawake, lakini mimi najua.